Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Kubwa zaidi bado tukiendelea kuangazia Mashariki ya Kati, mzozo mkubwa, vita kati ya Israel na Hezbollah vikizidi kupanuka. Harakati ya upinzani ya Lebanon, Hezbollah, imesema kuwa ilisababisha maafa kwa vikosi vya Israel vilivyojaribu kujipenyeza katika mji wa Odaisseh kusini mwa Lebanon. Hezbollah ilisema ilifanya mlipuko mkubwa kwa wanajeshi wa Israel siku ya Ijumaa jioni na kuwalazimisha Waisrael kurudi nyuma na kuwasababishia hasara na majeraha. Katika kuunga mkono watu wetu thabiti wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kuunga mkono upinzani wao wa kishujaa na wa heshima katika kulinda Lebanon na watu wake na kukabiliana na ukiukaji wa kishenzi wa Israel wa miji, vijiji na raia, na wakati wanajeshi wenye uadui wa askari wa miguu wa Israel walipojaribu kusonga mbele kuelekea karibu na manispaa katika mji wa Odaisseh, wapiganaji wetu waliwashambulia na waliweza kurudi nyuma. Hezbollah imesema katika taarifa yake ya kwamba mida ya saa 11 jioni siku ya Ijumaa walifanya mashambulizi makubwa dhidi ya vikosi vya Israel ambavyo vilikuwa vinajaribu kuelekea mbele karibu na manispaa katika mji wa Odaisseh huko kusini mwa Lebanon. Hili lilisababisha mlipuko mkubwa ndani ya kitengo kinachoendelea cha Israel na kulazimisha kurudi nyuma na kusababisha vifo na majeraha kati ya safu zao, imeongeza taarifa ya Hezbollah. Lakini katika taarifa yao hawajataja ni idadi ya wanajeshi wangapi wa Israel ambao wamepoteza maisha, lakini pia wale ambao wamejeruhiwa. Katika taarifa ya pili iliyotolewa saa chache baada ya hii ya kwanza, Hezbollah imesema wanajeshi wa adui wa Israel walijaribu tena kusonga mbele kuelekea karibu na manispaa katika mji wa Al Odaisseh saa 1:50 asubuhi siku ya leo Jumamosi, na kwa hiyo wapiganaji wa Islamic Resistance walikabiliana na jaribio la kusonga mbele na mapigano bado yanaendelea. Yaani baada ya jana kushambuliwa na kurudi nyuma, leo saa 1 asubuhi na dakika 50 vikosi vya Israel vilijaribu tena kusonga mbele katika mji wa Odaisseh na kukutana na mashambulizi makubwa, na hadi hivi sasa wamekuwa wakiendelea kukabiliana na wapiganaji wa Islamic Resistance. Katika taarifa ya tatu iliyotolewa saa chache baada ya hii ya kwanza, Hezbollah ilisema kwamba wapiganaji wa mukawama wa Kiislamu saa 2 na dakika 15 asubuhi leo Jumamosi walishambulia kwa mabomu mikusanyiko ya wanajeshi wa adui wa Israel huko Kfar Yuval kwa shambulio la roketi. Katika taarifa ya nne iliyotolewa saa chache baada ya hii ya kwanza, Hezbollah ilisema kwamba wapiganaji wa upinzani wa Kiislamu mnamo saa 2 na dakika 20 asubuhi siku ya leo Jumamosi walishambulia kwa mabomu mikusanyiko ya wanajeshi wa Israel huko Kiryat Arbel huko Iran kwa shambulio la roketi. Hezbollah imekuwa ikijibu uchokozi huo kwa operesheni nyingi za kulipiza kisasi, ikiwa ni pamoja na makombora ya balistiki ya hypersonic kulenga ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Harakati ya mukawama ya Lebanon imeapa kuendeleza mashambulizi yake na operesheni zake dhidi ya Israel mazali utawala wa Israel unaendelea na vita vyake vya Gaza ambavyo hadi sasa vimewaua zaidi ya Wapalestina 41,780, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Mashambulio ya hali ya juu ya Hezbollah hadi sasa yamezuia harakati zozote za Israel katika ardhi ya Lebanon. Hezbollah imesema katika taarifa yake kwamba takriban wanajeshi 17 wa Israel wameuawa tangu utawala huo ghasibu uanze uvamizi wake kusini mwa Lebanon. Tangu alfajiri ya Alhamisi, wapiganaji wa upinzani wa Lebanon wamekuwa wakizuia kila jaribio la vikosi vya wasomi wa Israel kusonga mbele katika nyanja nyingi kusini mwa Lebanon na kusababisha hasara kubwa katika vifaa na wafanyakazi wa Israel. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa Lebanon hivi karibuni alisifu uwezo wa kiutendaji wa Hezbollah, akionya kwamba majeshi ya Israel yatakuwa bata wanaokaa kwa kundi la upinzani la Lebanon iwapo watajaribu kuivamia kusini mwa Lebanon.
Mengi nitazidi kuhabarisha, lakini pia tukiendelea kufuatilia kwa karibu zaidi na kujua, je, ni idadi ya wanajeshi wangapi wa Israel ambao wamepoteza maisha kufuatia mashambulizi ambayo wamekumbana nayo wakijaribu kupenyeza ardhi ya Lebanon. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.